Habari yako mwana SNS, majina yangu naitwa Irene Kamugisha. Kipindi hewani ni Fix You with Kamurin. Niko hapa tena na Mama Terry. This would be part 2. Part ya kwanza tulizungumzia kwa nini mwanaume anachepuka na mwanamke akae mkao gani ili aweze kuweka mambo sawasawa. Mama alitufunza mambo mengi sana. Nimeona feedback yenu, mlifurahia sana, mlijifunza sana. Leo pia tuko hapa na mada nyingine. Nimeandaa kwa nini mama anadhani, kwa nini ndoa za sasa hivi zinavunjika, kwa nini hazidumu, vijana wa sasa hivi tunakosea wapi, ni vitu gani labda wao mama zetu wa zamani walikuwa wanavifanya mpaka ndoa zao zikawa zinadumu, sisi tunafeli wapi? Lakini ndani ya humu Mama Terry pia ataweza kugusia upande wa mwanamke akichepuka, mwanamke anayechepuka anakuwaje, mwanaume anafeli wapi, kwa nini mwanamke wake achepuke. Kwa tutazungumzia vitu kama hivyo kwa upana sana. Nyote nafikiri mnamfahamu Mama Terry na nondo zake. Kwa hiyo tuko naye tena, this will be part 2. Karibu sana kwenye Fix You with Kamurin. Mama Terry, nakukaribisha tena.
Asante sana Irene.
Naomba wasalimie wana SNS.
Wana SNS, mimi niko poa. Naamini na nyie mmejaa tele kama bwabwa la mchele. Lakini nikisema bwabwa itakuwa vingine, kama sufuria la mchele. Shakaribia hivyo.
Sawa sawa, Mama Terry ameshakaribia, basi tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo. Kwa nini mama unadhani kwa nini kuna hili wimbi linapita? Kwa nini ndoa sasa hivi zinavunjika sana? Vijana wa sasa hivi, nyie mama zetu zamani mlikuwa mnafanya kitu gani ambacho labda pengine sisi tunakiruka kwa sasa hivi au tunakioverlook?
Kabla ya yote kwanza, hebu tuseme ndoa ni nini? Maanake tukisema tu ndoa, ndoa, ndoa ni nini? Watu wanasema ndoa ndoana. Ni kweli ndoa ni ndoana? Ndoa ni mahusiano
Rasimisho.
yaliyorasimishwa kati ya mwanamume na mwanamke, mahusiano ambayo yamehalalishwa. Inaweza ikawa kiserikali, inaweza ikawa kimila, inaweza ikawa kidini, lakini ni halali na hata jamii inayozunguka inafahamu kwamba hawa kihalali ni mke na mume, mwanamke na mwanamume. Hapo ni ndoa, kwamba imethibitishwa na imehakikishwa na imerasimishwa kisheria kati ya hivyo. Hiyo ni ndoa. Sasa ndoa kwamba zinavunjika sana kwa sasa kuliko zamani, na ni kwa sababu gani? Tunaweka pale alama ya kuuliza. Kwa nini kwanza zamani ndoa zilikuwa hazivunjiki kama sasa? Twende hapo kwanza. Ni kweli zilikuwa hazivunjiki ndoa zamani, zilikuwa zinavunjika. Lakini tukichukulia basi labda hata kwa takwimu ama hata kwa mtazamo tu, tunaweza tukafananisha na sasa? La hasha, hatuwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu zamani watu walikuwa wanatii bila shuruti. Kulikuwa na utii kwanza. Wanaume walikuwa watiifu, wanawake walikuwa watiifu. Vile wanavyoambiwa, vile wanavyoelezewa na wakubwa zao kwamba wewe unataka kuingia kwenye ndoa, wewe kijana ni 1 2 3 4, na ndoa hii ni ndoa ya kudumu. Kama ni ndoa ya kidini, basi ilikuwa inategemewa ni mpaka kufa, labda kutokee mambo makubwa sana ndio ndoa ile ivunjike. Kwa hiyo walikuwa wanatii kwamba ninapooa mimi ni ule mke wangu. Hata kwa dini ya Kiislamu kwamba unaweza kuoa zaidi ya mke mmoja, lakini basi nikioa kuna mambo ambayo natakiwa mimi nifanye kama mume ili niweze kudumisha ndoa zangu au ndoa yangu. Kwa hiyo pale kwanza palikuwa na utiifu ulikuwepo sana, usikivu ulikuwepo sana, kwa sababu jamii kipindi kile ilikuwa inahusika kwenye malezi ya familia. Familia zote. Yaani kama kuna babu na bibi wana Angalia familia ya baba na mama, na baba na mama wanaangalia familia ya vijana wao kuanzia utoto mpaka kukua kwao.
Mm.
Wanasema mtoto kwa wazazi hakui.
Hakui. Yeah.
Kwa hiyo hilo lilikuwepo sana, na familia zilikuwa zikifuatilia. Kwa hiyo hata mambo madogo madogo yalikuwa yanarekebishwa, na hata makubwa yalikuwa yanarekebishwa kwa urahisi, labda familia inaingilia kati.
Mm. Mm.
Umeona, ama familia mbili zinakaa upande wa bwana harusi, yani huyo mume, na upande wa mke, wanaelewana na mambo yanaisha.
Mm.
Wakati mwingine kwenye dini wanasuluhisha, mambo yanaisha.
Mm.
Kwa ajili ya nini? Ilikuwa na thamani ndoa, ilithaminishwa, tofauti na sasa.
Mm. Mm.
Hasa tukisema vijana wamekosea wapi, mimi sitaki kuwalaumu vijana 100% kwamba wamekosea wapi.
Mm.
Hapana, kwa sababu tunda halianguki mbali sana na mti.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Sasa sisi tuseme wazazi tumekosea wapi?
Yeah.
Tusijiweke pembeni Tusijiweke pembeni kwamba vijana wa sasa ndoa zao hazidumu, zetu zilidumu. Tulivyoona ndoa zetu zinadumu, tulionyesha mfano gani kwa vijana wetu waweze kuthamini ndoa? Ama kabla hawajaoana, tunawafundisha nini? Tunawahusia nini ili waweze kuthamini ndoa? Ndio kama nilivyosema kwenye kipindi kilichopita, uhusiano mjini, wanakwenda nyumbani, mama nimeleta mchumba, wazazi nimeleta mchumba, amekuja kuposa.
Mm. Mm.
Kijana naye anaenda kwa wazazi wake, nimepata mwenza anataka kuoa.
Mm.
Hata hawaulizwi mahusiano yao yakoje.
Mm.
Umeona, kwa muda gani wamekuwa, kwa muda gani wanafahamiana, kwa vipi? Je, wanafahamiana mpaka ndugu zao? Lakini leo binti yuko radhi kabisa kuposwa, yani anachumbiwa mpaka anaolewa, alafu eti ndio anapelekwa nyumbani kwenda kufanyiwa utambulisho kwa wazazi. Pengine mzazi mmoja hakuweza kuja kwenye harusi.
Mm.
Pengine wazazi wote wawili hakuweza kuja, palikuwa na shangazi na mama mdogo au na mjomba, na ndoa ikafanyika.
Mm.
Kwa hiyo anaenda kutambulishwa. Kwa nini asingetambulishwa wakati wa uchumba?
Mm.
Kwa nini wakati wa boyfriend girlfriend usiwafahamu ndugu za mume? Au wewe bwana harusi mtarajiwa ukafahamu ndugu wa mchumba wako? Kwa hiyo pana mambo mengi hapo. Sasa hivi wazazi tumesahau kuwafundisha vijana wetu thamani ya ndoa.
Mm.
Thamani ya ndoa. Zamani ilikuwa shida sana hata kwa mwanamme kuchepuka.
Mm.
Kwanza alikuwa anachepuka na nani? Kwa sababu wanawake walikuwa wanajithamini.
Mhm.
We ushaoa, una mke wako, unanifuatia nini mimi?
Mm.
Eh? Yaani mimi second hand. Na mimi nataka wangu, nipate na mimi wangu. Kwani mimi nina kasoro gani?
Yeah.
Kama we umeweza kumpata mwenzangu akaweza kukaa ndani ukamweka ni mke wako, kwa nini mimi niwe kimada?
Mm.
Kwa wanawake walikuwa wanafundishwa kwenye unyago kujithamini, kwamba wewe si wa kutumika bure bure.
Mm.
Mwanamme kama anakuona una thamani, basi akuchukue akuweke ndani, yani akuoe uwe mke. Kwa sababu hata ukiangalia neno mwanamke, mwana mke,
Okay.
pana ile mwana, lakini mwanamke nani? Ni kwamba mke na mwana, sio mwanamme, mwanamume, mwana mume, mume, mume.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo pale pana mke na pana mume, ndio maana yake.
Mume.
Na vijana walikuwa wanafundishwa kwenye jando thamani ya ndoa
Yeah. Mm. Na majukumu.
na majukumu, kwa sababu ndoa na inakuja na majukumu yake kwa wanawake, kwa wewe mwanamke na kwa mwanamme hali kadhalika.
Yes.
Na mwanamme kuwa mwanamme manake nini?
Mm.
Sio kuwa kigwaruzi kwamba wewe ndio kijogoo mtaani.
Mm.
Kuwa mwanamume lazima wewe uwe na nidhamu na uadilifu na uaminifu.
Yeah. Asante.
Sasa siku hizi Kwa sababu hatuwafundishi sana vijana wetu, tunabakia tu tunapiga kama tarumbeta, oh vijana wa leo, oh vijana vijana wa leo ni reflection ya sisi wazazi.
Mm. Yes.
Shingo haipiti kichwa.
Mm.
Huwezi kusema mwanangu mimi kanishinda. Shingo haipiti kichwa. Shingo ni shingo tu, kichwa ni kichwa.
Mm.
Na hatuwakunji kambale wetu wakiwa wabichi. Tunangoja wameshakuwa na meno 32, wameshakuwa wakavu, tunataka tuwakunje. Unamkunjaje? Huwezi kumkunja. Na asiyefunzwa na mamake anafunzwa na dunia. Kwa hiyo wanakwenda kule wanakuta magrupu ya watu, watu wanawapeleka, wanakuta rika, mahusiano marika wanawadanganya, kwa sababu vingi hatukuwaeleza sisi wenyewe. Mara ngapi wazazi, baba anakaa na vijana wake wameshabalehe, akawa anawafundisha kuja kuwa baba bora. Yeye anaona akishatoa school fees, siku hizi school fees alhamdulillah zimefutwa, lakini wengi ambao wameoa tayari walikuwa na school fees, shule walikuwa wanalipa ada.
Mm.
Akishalipa ada, mtoto anakuja nyumbani anakula, anakuwa na mahitaji, nguo na nini, anakwenda kule ana pocket money, kapelekwa shule, imetosha.
Mm.
Lakini wazazi bora ama ilivyokuwa zamani, sisi ilikuwa mnaporudi likizo, watoto wa kike mama anakaa na nyie, anawaelezeni kwanza mabadiliko kwenye maumbile yenu, anawaeleza vipi mtakuwa wa mama bora.
Mm. Mm.
Na shuleni pia tulikuwa na mafunzo ya science scheme, tunafundishwa vile vile kuwa mama bora.
Mm. Mm.
Leo hakuna kitu kama hicho, na vijana walikuwa wanafundishwa kuwa baba bora. Sasa tunasema vijana, ndoa zinavunjika, na zinavunjika kweli, zinavunjika sana.
Mm.
Kwa hayo machache, lakini pia lazima tufahamu ndoa kama tulivyosema ina uwajibikaji.
Of course.
Ndoa ni mkataba, na kila mkataba unakuwa na vigezo vyake, maelezo yake.
Mm. Vigezo vyake. Yeah.
Ndio ndoa.
Wow. Sawa sawa Mama Terry. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kurudisha mambo ya jando na nini, eh? Lakini sasa tutafanyaje hapa mjini?
Siku hizi ni hospitali. Mimi sina objection yoyote kwamba watu wasiende jando hospitali, lakini kwenda jando porini ama kwenda hospitali haizuii mafundisho, haizuii kufundishwa, watoto wafundishwe.
Yeah.
Na mtu wa kwanza kufundisha ni ule Mungu wa pili duniani ambaye ni mzazi. Sasa tunawaacha watoto watu wafundishi.
Mm.
Kwa hiyo wanakuwa kuku wa kienyeji, wanajitafutia tu habari yote wanaoipata.
Mm. Lakini tunakuwa tunawapa uhuru.
Eti tunangojea kitchen party. Uhuru wowote katika dunia hii una mipaka yake. Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Ndio maana hata bahari na ukubwa wake, unakuta bahari iko kwenye nchi nyingi, wakati mwingine hata mabara mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano bahari ya Hindi iko kwenye bara la Afrika, lakini iko kwenye bara la Asia pia, na ukubwa wake ina mipaka.
Mm. Mm. Mm.
Inafika pale ufukweni, inajua hapa niishie, hata kama ni bahari, maji kupwa na maji kujaa, maji kujaa, lakini inajua sipiti ukingo huu. Sasa bahari inajua sembuse si binadamu.
Sasa Mama Terry, umezungumzia swala la uhuru, nimepata hapa, kuna wazo limenijia hapa. Vijana wengi wanawaza kuingia kwenye ndoa ni kunyimwa uhuru ama kukoseshwa uhuru binafsi.
Ndio na kama navyosema hawafundishwi. Lakini mtu ukifahamu kwamba hapa duniani pote ni jela ya aina fulani, hakuna chochote ambacho kina uhuru sana.
Mm, mm. Wa kupitiliza.
Sasa inategemea wewe unajaa vipi kwenye yani wasema mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Sasa wewe kamba yako unatumiaje?
Mm.
Unajaa vipi? Unaenea vipi katika hiyo mipaka yako?
Mm.
Unaona, uhuru upo, ni wewe unavyouchukulia uhuru ule, unavyoutumia ule uhuru. Unataka uhuru wa vipi? Maana hata ndani ya nyumba ni jela.
Mm.
Usiku lazima mfunge milango, mweke makomeo, mlale, lakini una uhuru sebuleni kwako, una uhuru chumbani kwako, lakini huna uhuru wa kutoka nje ya hapo.
Yes.
Na kama utatoka panyarodi wanaweza wakudake.
Mm.
Unaona, kwa hiyo kila kitu kina mipaka.
Mm. Mm.
Uhuru upo, lakini unautumiaje ule uhuru wako?
Sasa kwenye ndoa mimi naamini kuna uhuru tele.
Yes.
Inategemea unautumiaje ule uhuru wako. Si kweli kwamba ndoa ni ndoana. Ndoa ni raha. Mimi nimekaa kwenye ndoa yangu kwa miaka 30. Na Mungu amefungua pingu za maisha, maanake mume wangu ametangulia mbele ya haki.
Wow. Mm. Mm.
Vinginevyo bado tungekuwa tunadunda tunaota mvi pamoja.
Mm.
Umeona, uhuru upo kutokana na ile misingi kama unaifuata. Msingi mkubwa sana wa kwanza ni urafiki.
Mm. Oh.
Urafiki. Ukioa ama ukiolewa na mwenza ambaye ni rafiki yako besti besti, ni raha tupu.
Mm.
Kwa sababu inafika mahali hata mmoja akiwa amebaki nyumbani mwingine katoka, basi yule aliyoko nyumbani anawashwa washwa, yule anayeporudi atasemaje, atamwambia nini vilivyotokea huko mjini, yule naye aliyoko mjini anawashwa washwa, nifike nyumbani mwenzangu nikamueleze.
Mm. Mm.
Yani kila mara kila mmoja anataka kuwa usoni kwa mwenzake.
Yes.
Kama ukiwa na ndoa ambayo umemuoa rafiki yako, basi ni marriage made in heaven kabisa. Jambo la pili ni mawasiliano.
Na hapo sasa.
Communication. Mawasiliano kwa kila hali. Yaani uwe free kuweza kuongea na mume wako vizuri kabisa, na mume awe free kuongea na mke wake vizuri kabisa.
Mm.
Na kama pana friction yote, pana kutokuelewana kwa aina yoyote, basi jua lisichwe.
Mm.
Kabla hujamwambia mwenzako akafahamu. Ikiwa Waisraeli na Wapalestina wanakaa meza moja kuongea matatizo yao yatoka enzi za BC waliokuwa naye Wafilistini na Waisraeli, wanakaa meza moja wanaongea ili waweze kukaa pamoja, na kwamba kila leo wanavamiana vamiana, lakini ni yanapita, wanakaa wanaongea.
Mm. Mm. Mm.
Sembuse watu mnalala kitanda kimoja, mshindwa kuzungumza, mnashindwa nini? E bwana, umemaliza kula eh?
Mm.
E bwana, kabla hatujalala usingizi, mimi ulinikwaza kidogo friend wangu. Vipi tena?
Mm.
1 2 3 4 5. Ah, haikuwa makusudi, sikukusudia. Samahani sana kama nilikukwaza. Sasa neno samahani haliko kwenye msamiati, wala neno asante haliko kwenye msamiati. Hii ndoa inakaaje? Manake mnapokuwa na ndoa ni partnership.
Mm.
Ule mkataba hakuna bwana na mtwana.
Mm. Mm.
Na mwanamke akijiona kama mimi ni mtwana hata kubali kwenda.
Mm.
Ni partnership. Umeona? Kwa mfano Afrika Magharibi wanaita wake zao partner.
Mm.
Mume na anamuita mwanamke partner. Wana maneno yao mengine ya mapenzi, lakini ni partnership.
Yes. Yes.
Umeona? Kwa sababu pale mnakuwa kuna ahadi mmepeana, kuna mkataba mmefanya. Alafu tuelewe kwamba ndoa ni biashara ya namna fulani. Ndio. Ndio, lazima kuwe na win-win situation.
Kivipi hapo Mama T?
Ni investment.
Yeah. Nakubali.
Unajua hata binadamu kuumbwa duniani ni Mungu ameinvest.
Yeah, exactly.
Mungu ameinvest on us.
Yes.
Ameinvest, ni investment ya Mungu. Ndio maana anasema Mungu Rabi Mungu wako. Mimi Bwana Mungu Rabi Mungu wako, usiabudu miungu wengine, usimwabudu mwingine. Kama unamwabudu Jehova ni Jehova, kama ni Allah ni Allah, ni Mungu. Na ndio maana tunamsujudia.
Mm.
Hawa wanasujudu wakiswali, hawa wanapiga magoti wakiswali, tunamsujudia Mwenyezi Mungu kwa sababu ameinvest kiasi kikubwa mpaka hii hewa tunaovuta.
Yes.
Sasa kwa nini asipate mapendo kwetu?
Mm.
Kwa nini asipate shukrani zetu? Kwa nini tusimtukuze?
Mm. Yeah.
Sasa kila kitu duniani ni investment, na ndoa nao ni kuinvest. Na unapoinvest, unapofanya investment, unapowekeza, kitu cha kwanza kabisa ni kuwekeza muda wako.
Mama Terry, mimi hapo nina swali la kizushi kabla hata tuende mbali.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanaume bwana, ukiwa unampigia pigia simu muuliza uko wapi, unafanya nini na nini, kidogo inaletaga shida. Anaona kama unamfolofolo.
Mimi nasema hivi, ndoa ni uwekezaji.
Sasa unapowekeza, nimesema kitu cha kwanza ni muda wako. Sasa kama mtu anakwenda kwenda, anateleza teleza, anateleza teleza, anaenda hivi na hivi na hivi, njia za panya, ina maana hawekezi muda. Kwa sababu muda wa kazi unafahamika na baada ya kazi inafahamika. Lazima mwanamme akupe muda wake na wewe mwanamke umpe mwanamme muda wako. La kwanza ni muda. Na unapowekeza kitu unakipenda, si umewekeza?
Yes.
Pana jasho lako pale, unataka kiharibike? Unakiengaenga, unakienzi ule uwekezaji wako. Sasa uwekezaji pawe vile vile na mapendo. Upende kile ulichowekeza, ukitunze kile ulichowekeza.
Yeah. Ndiyo.
Lakini kwenye ndoa si kutunza tu, ni kutunzana
Wote wawili.
wote wawili. Mwanamme anamtunza mwanamke na mwanamke anamtunza mwanamme. Yaani pawe na win-win situation. Kila mmoja ajue uwajibikaji. Lakini sio tu useme kwamba basi bwana, yeye ndio inayotakiwa bwana alipe ada, kwa hiyo alipe. Lakini wewe una kamradi kako ambako kamezalisha na unajua kabisa kama mwenzako sasa hivi hana. Lakini kwa sababu ndoa inasema kwamba mume amtunze mke, basi awalipie watoto shule, basi. Kama pana mapendo na kuna kuelewana, lazima kuna kusaidiana. Pamoja na kwamba wakati mwingine pia kuna wanaume wengine, mimi nafahamu kuna mwanamume ambaye mwanamke alikuwa anadaiwa sana kodi ya nyumba, watu wanakuja wanadai, mume anapata aibu. Siku moja mwanamke akaamua kulipa kodi, basi ilikuwa ni ugomvi wa ajabu. Yaani mimi sio mwanamume tena, wewe ndio mwanamume hapa nyumbani, wewe ndio unalipa kodi. Ikawa ni balaa. Bwana, mimi nimeona tu nisaidie. Unasaidia vipi? Lakini mwanamke hakutumia busara. Kwa sababu mlipaji kodi si yule mwanamume ndiye aliyekuwa anamuona mwenye nyumba anampa kodi. Sasa leo mwanamke unalipaje wewe?
Napaswa umpe.
Angetumia busara akakaa na mumewe, mume wangu sasa hivi naona kidogo mambo hayajaenda sawa, lakini mimi kwangu kidogo mambo yamecheka, sasa hii hela hebu tulipe kodi. Kuna sehemu mfanye mwanamme awe mwanamme na mwanamme naye amfanye mwanamke awe mwanamke.
Haya, basi sawa, tumekuelewa Mama Terry. Dalili ya mwanamke kuchepuka ni ipi? Mwanamke anayechepuka, mwanamke ambaye hajatulia. Maana kipindi kilichopita tuligusia kidogo wanaume kuchepuka, lakini wapo wanawake wachepukaji. Sasa tunamjua vipi mwanamke
Mwanamke wa kwenye mahusiano ama mwanamke wa ndoa? Maanake leo tunazungumzia ndoa, kwa hiyo tujilimiti kwenye mwanamke wa ndoa.
wa ndoa? Wa ndoa.
Zipo sababu, lakini tusichukulie hiyo kama sababu moja, kwa sababu tunapozungumza kwenye ndoa, nimesema kwanza urafiki, nikasema na mawasiliano, lakini vile vile kuna uaminifu, kuna trust, kuna kuaminiana.
Yes.
Na kuaminiana huku sio tu kuaminiana kwamba mmoja asitoke nje ya ndoa. Kuaminiana hata matumizi ndani ya nyumba, pawe na kuaminiana. Sio unampa mwanamke hela basi unaifuatilia mpaka senti ya mwisho, mpaka uweze kujua kiasi pesa gani binzari, pesa gani ndimu, pesa gani kitunguu. Umeona eh? Chinyango ngapi ziko kwenye, yani kuna watu ambao wako hivyo. Lakini sitaki tuzungumzie hivyo sana kwa sababu ni vilema fulani ambavyo havitakiwi viwepo. Pengine wengine labda waliona majumbani kwao walivyokuwa wanakuwa. Si tunazungumza leo, tuna generalize, tunazungumza kwa jumla.
Yeah.
Sasa jambo lingine katika ndoa ni ule uwanandani. Unaona? Kiswahili tutasemaje? Intimacy. Kuna maneno mengine ya Kiingereza kuyatafsiri kwa Kiswahili vizuri sio rahisi.
Yes.
Lakini kuna yale mahusiano sasa ya mke na mume ndani. Umeona eh? Sasa yale mahusiano ya mke na mume ndani sio seksi tu. Watu wengi kwenye ndoa wanakosea hapo. Wanafikiri basi Pale kitandani ni seksi tu basi, ndio ndoa, pamoja na umuhimu wake. Lakini mimi nasema kwamba sio yenyewe inaoshika ndoa. Hata kama mna mahusiano ya mara tatu mara nne kwa siku, kujamiiana, ambao pia sio afya, lakini hata kama mna mahusiano hayo, sio yatakayoshika ndoa. Sio yatakayoshika ndoa. Mwanamme tunasema ni kichwa cha nyumba, sikatai. Wakati mwingine inakuwa mbaya kwa sababu unakuta kile kichwa kinalewa gongo, lakini bado tunasema kwamba mwanamme ni kichwa cha nyumba. Mimi nasema mwanamme ni rais.
Mhm. Mhm.
Mimi nasema mwanamme ni rais kwenye kichwa.
Mm.
Sorry, kwenye ndoa. Sasa mwanamme kama ni rais, waziri mkuu ni mwanamke.
Ni kweli.
Na waziri mkuu ndio mtendaji.
Mhm.
Kwa hiyo mama ndani ya nyumba uweze kuenea. Wizara zote ziko chini ya waziri mkuu.
Mm.
Kwa hiyo zile wizara wewe mama uwe nazo. Umeona eh?
Mhm.
Kuna wizara ya mambo ya nje.
Mm.
Eh? Kuangalia mahusiano yako wewe na majirani zako, wewe na marafiki zenu, wewe na mumeo, ndugu wa mume na wewe mke.
Mm. Mm.
Ni wizara hiyo.
Mm.
Mama mkwe, baba mkwe ni vipi?
Mm.
Mama yako babako ni vipi?
Mm.
Ile ni wizara nzima tosha. Kuna wizara ya afya, uweze kufahamu kuanzia lishe nyumbani mpaka kuangalia huyu ana homa, huyu ana, huyu leo kapooza, huyu kavipi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Uweze kufahamu kuanzia kwa mume wako mpaka kwa watoto.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa kuna wizara ambazo lazima uwe unazifahamu, uweze kuenea ndani ya nyumba.
Mm.
Kwa hiyo usifikiri kwamba seksi tu basi mimi ndio itakaoniweka, mwanamke wala mwanamme, hapana. Sasa panapokuwa na mapungufu kwenye uaminifu, kwenye urafiki, kwenye hayo communication, kwenye mahusiano ya kuweza kuzungumza, hamcommunicate vizuri,
Mm. Mm. Mm.
hapo panakuwa na mapungufu. Panapopungua kujaliana, panapokuja bwana na mtwana,
Mm. Mm.
mnarudi kazini au pengine wewe mama, wanawake sasa hivi karibu wote wana shughuli wanazofanya. Na zamani ndoa zilidumu sana kwa sababu pia mmoja alikuwa anakaa nyumbani, anaangalia na watoto, anaangalia mambo yote huko ndani ya nyumba.
Yes, hivi.
Kwa anayetoka ni mwanamme ndiye anayeleta. Sasa hivi wanatoka wote, wanaleta wote. Umeona eh? Kidogo panakuwa panakuwa na ka friction kidogo. Lakini yote haya pakiwa na mapendo, pakiwa na urafiki, yote hao yanasawazika.
Mm.
Mnaweza mkayasawazisha.
Mm.
Sasa yanapopungua, pakaanza kuwa na usiri fulani, pakaanza kuwa tena hakubalance.
Mm.
Zamani mlivyoanza, of course kuna homoni tunaita dopamine inatoka kwenye ubongo ambayo inaleta furaha, burudani fulani kwenye mwili.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Sasa mapenzi yanapokuwa tena mapenzi mapya, basi ile inaleta yani kama umeme.
Nateremka kila saa.
Umeme unapita kila mahali kwenye mwili, utafikiri umewekewa plug fulani hivi, basi una vibrate.
Mm.
Sasa ukimwona mwenzako ama ukimfikiria, kuna ule umeme. Baada ya muda ule umeme unakuwa haupo tena.
Mm.
Umeona eh? Baada ule umeme unakaa kwa muda, baada ya muda unakuwa haupo tena.
Mm.
Sasa kama ule umeme haupo tena, inakuwaje? Badala ya ule umeme pakawa na umeme mwingine sawa, maelewano wa kuzoeana na kupendana.
Mm.
Umeona eh? Sasa vinapopungua, ukaanza kuona aidha kwa mwanamke au kwa mwanamme. Na kwa mwanamke mara nyingi ni hivyo,
Mm. Akiona tu upendo umepungua.
upendo umepungua, matumizi yamepungua.
Mm. Mm.
Umeona eh?
Anatafuta mpango kando.
Si tu mpango.
Mm.
Na wakati mwingine hata matumizi yakipungua pia inakuwa si sana. Unajua mwanamke ni kama paka.
Mhm.
Tofauti ya mbwa na paka, mbwa hapendi kubembelezwa sana. Lakini ukimchukua paka, ukimweka mapajani, ukimgusagusa hivi anafanya yani anaridhika, anafunga na macho kabisa.
Mm. Anasahau kila kitu.
Mwanamke ni wa kumbembeleza kama paka.
Sasa akiona mabembelezo tena yale hamna, hakuna. Kuna mambo ya tunasema mambo ya humiliation, mambo ya kuaibishana. Unaanza kumfokea mbele za watoto au majirani wanasikia unavyomfokea. Wakati mwingine unaanza kumtukana ama unambeza. Mimi napata kesi za mtu anatoka pengine wanaenda kwenye sherehe fulani, anatoka na mkewe. Mke ametoka kweli kweli, kavaa kitokoleo chake, Anajua leo akijiangalia mwenyewe kwenye kioo anaona hello ni. Lakini mume asemi chochote. Na mume anamuona. Wanaondoka wanaenda kule. Lakini wakifika kule tu wamekutana na marafiki zao, basi da, Mama Tina leo au Mama Asha leo, wapi umeshona nguo hiyo umpeleke na mwenzio, Umetoka mchicha kweli kweli.
Mpende.
Shemeji, shemeji umependeza. Hajapendeza hata kama mkeo. Shemeji umependeza sana. Umependeza. Ama mmeenda kwenye nyumba, mmekaribishwa, anafika kule, da, mi sidhani kama nishakula mchuzi mtamu kama huu. Da! Bwana Isa, mke wako anapika bwana, bwana shemeji anapika bwana. Hebu tazama. Shata shata. Lakini kwa mke wake hajasifia hata siku moja, na mkewe anapika kweli kweli hajasifia. Sasa yule mke, nachukua tu mfano, hajasifiwa. Ameenda ametoa 40,000 45,000, kasuka nywele vizuri kabisa, kaweka rasta nzuri na nini, amerudi nyumbani hamna lolote. Lakini
Kila mtu anasifia.
kule kazini wako wanaosifia, na kuna mwanamume mwingine ambaye anasema anaachwa lini huyu, na pengine atafikiria mambo ya kuachwa lini, labda anamwambia tu Hadija leo wapi hiyo saluni ya wapi hiyo, kwani vipi? Nywele hizo hivi, jamani, si mshahara unaisha? Hamna, ndimwita tu alikuja nyumbani msusi kuja kunisuka. Vipi? Umependeza kweli kweli, umetoka kweli. Wiki ijayo da, kiwalo hicho. Leo umetoa cha chini ya sanduku nini? Kwani umependeza. Anamsifia. Na mwanamke anapenda kusifiwa, pamoja kwamba hata mwanamume pia anapenda. Nani apende kusifiwa? Anamsifia. Basi mwishoni tena inakuwa ni chai, chai inakuwa ni lunch, lunch inakuwa ni dina. Umeona Wewe nyumbani humuoni mke wako kwa chochote.
Alafu huyo.
Humsifii. Hata kama ni mama bora, unamwona anavyohangaika usiku na watoto na nani, hata kusema da, mke wangu namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mwanamke kama wewe kukuoa. Kwa nini mume wangu, da, watoto unawalea vizuri sana. Na mimi mwenyewe unanilea. Nashukuru. Hakuna kushukuru kokote, ni kashfa, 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 kashfa. Mwanamke anaweza kachepuka. Pale sana ni zile pana circumstantial happenings. Yaani kuna vitu ambavyo vinajitokeza vinaweza vikamfanya akachepuka, na hasa akiwa na marafiki ambao nao wana michepuko. Mwanamke anaweza. Mwanamke anapenda sana sana. Ndio maana wanawake tunajipaka poda, ndio maana wanawake tunajipaka wanja. Siku hizi mpaka watu wanabandika na makope, wanabandika na makucha. Yaani mwanamke anajiremba aonwe. Si tu na wanawake wenzie, hata wanaume. Na we fikiri, mi napenda sana wakati mwingine naona binti tu kapendeza. Namwambia binti, habari yako? Ah, nzuri mama, shikamoo, marhaba. Mwanangu leo umependeza. Kweli mama, umependeza sana. Asante. Basi siku nzima atakuwa anacheka. Kwa hiyo watu wanapenda kusifiwa. Kusifiwa ni kuzuri. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kumfanya mwanamke vile vile akachepuka ni hayo hayo mambo ya chumbani. Na mimi napenda kuongea na vijana wa kiume. Hii ya kuamini kwamba eti mimi nikifanya mapenzi ama nikifanya tendo la kujamiana na mke wangu basi lazima anafurahi kwa sababu mimi nafurahi. Sijui nani anawadanganya. Si kweli. Si kwa sababu wewe unafurahi ndio lazima mwenzako anafurahi. Kwanza inategemea mambo mengi, inategemea kutoka asubuhi. Au kwa mfano ndani ya nyumba mtoto ni mgonjwa, wewe unataka unyumba. Mama akili yake yote anafikiria yule ni mgonjwa. Anafikiria vile, maanake pia uangalie.
Ni kweli unyumba msinyimane, lakini pia angalia. Ama mmegombana, ugomvi ni mkubwa ndani ya nyumba, alafu unaona basi tukijamiiana ndio huu ugomvi umeisha. Hapana. Mnasawazisha yale kwanza. Huwezi kujua ndani ya roho yake yule bado lile jambo linamchoma namna gani.
Mm.
Ama mmesikia labda upande wa mke kafariki mtu, au mama au baba mgonjwa sana, alafu wewe kama unalazimisha.
Mm.
Umeona kwamba lazima tufanye hiki kitendo. Akili yake yote haiko pale. Kwa hiyo pana kufikiriana.
Mm.
Mara nyingi sana panakuwa na ubinafsi. Mimi nafahamu mara nyingi sana panakuwa na ubinafsi upande wa mwanamme, akitaka apewe, anataka apewe muda huo huo. Lazima umfikirie mwenzako.
Yeah.
Ndoa ni mapendo na kujaliana.
Mm.
Halafu jambo lingine, maumbile pia tuko tofauti. Wanawake na wanaume maumbile ni tofauti. Mwanamme ni injini ya petroli, mwanamke injini ya dizeli.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Hapo tofauti ni nini?
Tunatumia huo msemo pamoja na kwamba gari ya dizeli ukipiga stati inakwenda, lakini tunatumia hiyo dizeli kidogo, mafuta yale kidogo ni kama mazito zaidi kidogo, tunaamini hivyo.
Mm. Mm, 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 mm.
Mwanamme anataka matayarisho. Mwili wa mwanamke kupokea, kuwa tayari kwa tendo la kujamiana sio haraka kama mwili wa mwanamme.
Mwanamke kweli.
Maana mwanamme anaweza kawa akawaza tu, ama hata akaona tu mkewe katoka kuoga, basi kajifunga taulo tu hivi, tayari yeye yuko tayari hapo kwa hapo. Lakini mwanamke sivyo. Mwanamke anataka matayarisho. Sasa mara nyingi nathubutu kusema unakuta watu wakishaoana basi yale matayarisho yaliyokuwa kwenye girlfriend, mimi sitaki hata nifikiri kwenye girlfriend walikuwa wanafanya hayo. Mimi nasema tu yale matayarisho ya mwanzo, siku za mwanzo kwa kwenye honeymoon yanabadilika, yanakuwa tofauti.
Yeah.
Hakuna tofauti.
Mm. Mm.
Inabidi mwanamke atayarishwe kwa muda mrefu, awe tayari.
Sawa sawa.
Sio tu usiku wa manane basi wewe umejisikia umeenda kutoka kujisaidia, umejisikia basi unakuja
Hebu amka.
hebu amka amka amka. Nini? Mimi nataka. Inakuwaje? Mimi nataka. Lazima muwe mnataka wote. Sio mimi nataka.
Eh.
Unakuwa selfish. Ama wakati mwingine unasema kwani kuna ubaya gani? Wewe vumilia tu. Kwa hiyo yeye aendelee na kile kitendo, wewe uvumilie tu. Hujatayarishwa wala nini, kwa hiyo uvumilie tu. Naona. Kwa hiyo wakati mwingine mwanamke anaona kama anaonewa, anakuwa abused.
Mm. Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Sijui kwa Kiswahili tutahitaji abused jamani. Kwa hiyo anaona kama anaonewa, anakuwa abused hivi, alafu vile vile anakuwa humiliated, anakuwa kama yani mwisho anaaibishwa.
Anaaibishwa.
Tendo lile ambalo ni zuri kwa wote, lakini inakuwa kwake inakuwa kama ni kashfa fulani, anaaibishwa.
Yeye kwake inakuwa yeah. Yeah.
Kwa hiyo anajisikia vibaya. Anajisikia vibaya sana.
Mm.
Sasa hii hali kama itakuwa inaendelea, huyu mwanamke anasikia na wenzake kwamba kuna raha fulani, kuna burudani fulani kwenye tendo hili, atatamani kuiona hiyo burudani na atatamani kweli kweli.
Mm.
Na kama ataipata kwingine, ndio ile ya Masawe atakula mafi yake. Kama ataipata kwingine, hata heshima ndani ya nyumba atajitahidi tu kwamba nisivunje ndoa yangu,
Lakini
lakini atakudharau.
mm. Mm.
Atakuwa kuna yale madharau fulani. Kwani unanifikisha hapa, ananifikisha wapi huyu?
Mm. Mm.
Upande mwingine inaweza kwa makabila mengine, kuna makabila mengine ambao wanaamini mafiga matatu.
Mm. Mm.
Umeona eh? Na wanafundishwa kabisa, vijana wanafundishwa kabisa, kama mwanamke anafundishwa kabisa kama kuna mafiga matatu. Ukitaka ndoa yako iwepo, basi uwe na mume wako na uwe na mwanamume mwingine nje. Na mwanamke anafundishwa uwe na mke wako na uwe na kimada nje. Umeona? Ili nini? Ukigombana huku kuna waka, kuna yule. Kwa hiyo ndoa yenu haivunjiki. Hamjuani, haivunjiki. We hapa Kashifiwa umenini, unaenda kupata burudani kule. Na yule kule naye mke kule labda mjamzito sana kajifungua kanini, unapata kule. Kuna hayo, lakini mimi sitaki kuzungumzia hayo.
Mm.
Hayo yapo, lakini tuzungumze haya ya kwamba ni mume na mke ndani ya nyumba lazima kufikiriana. Na mwanamme ili uwe mume, maana mwanamme unaweza ukatumia mabavu nini, lakini mume lakini unapokuwa mume unakuwa responsible.
Mm. Mm.
Unapokuwa mume unakuwa na kujali, unakuwa na kulinda, Umeona eh?
Mm.
Unakuwa na mapendo. Kwa hiyo wewe baba mlinzi, wewe ndio mlinzi wa nyumbani kwako, wewe ndio unayesimamia kila kitu nyumbani kiende sawa, mke wako na kama mna watoto, watoto wako.
Mhm. Yes.
Kwa hiyo kile kitendo sio cha kulazimishana, ni kuulizana, ni kutamaniana, ni kutakana.
Mm. Mm. Mm.
Umeona eh? Sasa isiwe kwamba ni upande mmoja basi mimi navumilia navumilia navumilia.
Mm.
Kuna vijana wengine wanasema, bwana Mama Terry, bwana mbona wakati mwingine mimi kila mwanamke ambaye nimeenda naye namuona ana enjoy sana. Naambia kwa nini? Si unamsikia kabisa anatoa sauti ya hivi na vile. Naambia nyie, mwanamke anaweza katoa hata sauti 7 za tofauti, lakini ni feki tupu, feki.
Hilo jambo zuri sana Mama Terry.
Feki tupu, feki. Wakati mwingine zile sauti zikizidi ile milio, huu umekuwa paka, umekuwa chura, umekuwa nini, ile milio ile, wakati mwingine ni kwamba hebu huyu amalize ili tendo haraka.
Atoke.
Ndiyo. Hataki. Na anajua kama nikifanyikilia hivi, nikitoa sauti nikinini kinini, basi huyu hana ujanja.
Yeah.
Zile ni techniques.
Bila ni techniques.
Ehe. Lakini sasa techniques hizi hazitakiwi ndani ya ndoa.
Mm.
Umeona eh?
Sasa lakini nafanyaje sasa kama ndo vile?
Hizo hazitakiwi ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa inabidi kuambiana, kufahamiana. Na tatizo moja kubwa sana naloliona kwenye ndoa ni kwamba watu hawajui miili yao.
Mm. Mm.
Hawajui.
Mm. Mm.
Yani mtu, yani kwa kweli, yani nachoka sana. Yani mtu anaijua gari yake
Mm. Mm.
mpaka uvunguni.
Mm.
Mtu unakutana naye hata mkoa mwingine, unakutana naye Nzega huko, Geita huko, sijui. Unakutana na mtu Ama Simiyu huko, Ama hata Songea huko, ama hata Katavi. Akikwambia kwamba mimi naishi Dar es Salaam, unaishi Dar es Salaam wapi? Naishi Tabata. Basi akisema anaishi, tayari anaona ile nyumba anayoishi, anaona chumba chake, anaona mpaka mvungu wake.
Mm.
Lakini pengine hata hajui ana figo ngapi. Kweli hajui.
Mm.
Watu hatujui, yani wengi sana, mimi najua wangu, watu wengi sana hawajui miili yao, sembuse miili ya wenzao.
Kwa yani hapo sasa Mama Terry tunatakiwa tujue nini?
Yani mwanamme afahamu mwili wake na mabadiliko yake yote afahamu, na hisia zake na matamanio yake, na aweze najizuia vipi, mipaka yangu ni vipi, aweze kufahamu.
Mm.
Vinginevyo watakuwa wanabaka ovyo ovyo.
Mm.
Wewe unafikiri mbakaji pale anapoenda kubaka anatambua limit za mwili wake?
Mm.
Laiti angekuwa anajua limit za mwili wake, basi angekuwa na limit za hisia zake, na angekuwa na limit za akili yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio maana hata mwanamume anaweza kawa mkatili, mwanamke akasema mimi leo sijisikia, akamwambia hapana, haiwezekani. Lazima.
Mm.
Hajui mipaka yake, hajui mwili wake unachukua kiasi gani.
Mm.
Lakini akiufahamu mwili wake, maumbile yake vizuri, ataweza kujirekebisha, kuweza kujua mimi mwisho wangu, mipaka yangu ni 1 2 3. Atafahamu. Sasa hafahamu hata mwili wake, sembuse wa mwenzake. Ukienda kwa wanawake nao wengi hawafahamu miili yao, hawafahamu. Sasa sijui wafundishwe na nani, kwa sababu kuna vitu ambavyo inabidi mtu ujue mwili wako ufahamu.
Na wewe?
Mimi wakati mwingine Walai wakati mwingine ni mimi nacharuka, huwa nawaambia wakati mwingine hata kwenye kitchen party nasema hivi, mimi nikitoa karatasi sasa hivi nigawe karatasi hapa.
Mm.
Zinaitwa nini hizi A4?
A4.
Nigawe A4 hapa na penseli na vifuto.
Eh. Mm.
Niwaambie mchore.
Mm.
Kila mtu achore sehemu yake. Mtachora? Hajui.
Hatujui. Hatujui. Yeah.
Ama basi huyo mwenzako, huyo mchumba wako, hebu chora ya kwake.
Hatujui Mama Terry.
Hawezi. Sasa hata maumbile ya mwili wako huyajui na kasi zake.
Mm.
Mihemko lazima uifahamu. Lazima ufahamu.
Mm.
Ufahamu mwili wako. Ufahamu hii hapa ni sensitive area yangu.
Ah, yeah. Sure.
Mwanamume umfahamu mke wako. Mimi mke wangu nikimgusa hapa nimekuwa tayari namtayarisha vizuri.
Mm.
Lakini hufahamu.
Anagusagusa tu kila sehemu.
We unachukulia tu, uliona kwenye pornography. Pornography ile ni wanaact. Ile sio reality, ni kama social media. Ni kama social media, ile sio reality, ile ni kuact tu. Wale wanalipwa pesa, ni kama sinema.
Mm. Mm.
Sasa lazima umfahamu mtu wako, yani ile ni kama, yani mwili wa mke wako uwe kama doli lako. Na wewe mwanamke nawe mwili wa mume wako uwe kama doli lako.
Mm.
Na mnaoneana aibu ya nini?
Amesha.
Lakini wakati mwingine hata of course chumbani kule mko peke yenu.
Mm.
Mnafanyana madoli, ni nyinyi wenyewe.
Mm.
Lakini kuna mambo mengine ambayo wakati mwingine pengine mnataka tu kujiexpress nyie wenyewe mfurahi. Sasa huwezi. Yaani wewe unakuwa mipaka yako wewe ni pale chumbani tu. Ukitoka sebuleni pana mtoto wa mjomba, pana baba mkubwa, pana baba mdogo, sijui pana shangazi, pana nani.
Mm.
Hata leo mimi nataka kanga yangu moja tu nikae pale na mume wangu tuangalie TV. Na mume ajifunge tu kikoi, hamuwezi. Kwa sababu toka mmeoana basi mijitu imejaa ndani ya nyumba hivi. Na ile nao ni tension nyingine. Mnatoka na stress nyumbani, watakula nini? Umeona? Sasa viko vichocheo vingine ambavyo hizi ndoa zinaharibika. Zamani, ndoa za zamani ilikuwa akija mgeni basi do amebeba. Kafungasha unga, kafungasha sijui maharage, kafungasha sijui kunde, sijui kafungasha sijui choroko. Yani amefungasha. Siku hizi anakuja na kibegi chake. Hata chungwa njiani.
Mm.
Hata machungwa tu, tuseme kama kule nyumbani kuna watoto, nibebe machungwa machache nipeleke, hakuna. Anakaa mtu ndani ya nyumba, hata kununua mkate siku moja aseme nanunua mkate, ametoka na nunua mkate nirudi na mkate nyumbani, hakuna. Sasa mengine tension nyingine zinakuja kuvunja ndoa.
Mm.
Umeona eh? Kuna tension nyingine ambazo hazitakiwi. Lakini hebu turudi kwenye yale mambo yetu. Kwa nini mwanamke achepuke? Wakati mwingine mwanamke anaweza akachepuka pia hata kama ndugu za mume wamejaa mno.
Mm.
Anataka mahali pa kwenda kutoa stress.
Mm.
Anatoka innocently kabisa, wala hajakusudia, anatoka anaenda na marafiki zake. Anaenda na marafiki zake, na wale marafiki nao wana marafiki zao.
Mm.
Anamuona labda kaka wa rafiki yake mmoja, akimcheki namnaye, kichuno, basi macho anaanza kuelewana. Matatizo.
Mambo yameenda hivyo.
Mambo yameenda. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Yeah.
Lakini kama kuna maelewano kati ya mke na mume ya kutosha
Mm. Mm. Lakini
na ndoto zao, wakati mwingine pia ndoa zinavunjika kutokana na ndoto.
mm. Mm.
Watu wameoana walikuwa wamejiwekea, huyu anafanya kazi, wanafanya kazi, wanajiwekea kwamba hii nyumba ya kupanga tunaondoka baada ya miaka miwili mitatu. Lakini miaka 10 hakuna maendeleo yoyote.
Mhm.
Mwanamke alikuwa na ndoto zake, zile ndoto hazikuwa realized hata moja.
Oh yeah.
Hakuna ndoto yoyote pale ambayo ameiona imetekelezeka.
Mm. Mm.
Wakati mwingine ndoto kama hazikutekelezeka, hata moja haikutekelezeka, wakati mwingine pia inaboa kwenye ndoa.
Mm.
Watu wanaweza wakavunja ndoa.
Setano. Yeah.
Na wakati mwingine mambo ya pesa, matumizi ya pesa ni vipi?
Mhm.
Kuna wengine wana mikono ya tundu. Ikipigwa simu nyumbani, una ile nyumba sio kama inaanguka.
Mm.
Lakini unajua tunataka kufanya renovation, manake unajua tena harusi ya dada yako, baada ya miezi mitatu tu harusi ya dada yako, kwa hiyo huku nyumbani basi wewe kwa sababu wewe una kazi basi ndio kila kitu ni wewe. Mwanamke anachoka.
Mm.
Anachoka. Ambapo mlikuwa na mambo ya maendeleo mnataka kufanya nyumbani, lakini kila leo ni simu za nyumbani kwao, kwa mume wanataka hiki na kile na kile na kile, au pengine kwa mke.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo sivyo. Ama hata ndani ya nyumba mwanamme pesa hawezi kuelezea inakwenda wapi, na mwanamke anajua mume wangu mwisho wa mwezi ana mshahara.
Mm.
Sasa mshahara ule haujulikani unaenda wapi. Mwingine ni anataka kujifanya yani mwisho wa mwezi basi yeye ndio ofisa mkubwa kwenye viti virefu, piga raundi, piga raundi. Kawaida raundi mmoja anapiga na mwingine anapiga, yeye atapiga tu leo kila mtu kwangu. Akifika nyumbani anapepusa mifuko, hela imeisha. Kwa kuna mambo mengi ambayo kwa kweli inabidi nyinyi wawili muyaweke sawa. Na zamani yalikuwa yanawekwa sawa kwa sababu watu walikuwa wanafahamu maelekezo ya wazazi. Sasa hivi hayawekwi sawa. Jambo lingine pia ni rahisi sana kuchepuka siku hizi. Kuna mitandao ya kijamii.
Eh.
Mitandao ya kijamii wanangu, mitandao ya kijamii ni maisha feki. Mengi mno ni mafekero feki. Lakini watu wanachukulia ndio hivyo. Mtu anapanda ndege economy class, lakini anapita pale business, alafu anajifotoa, alafu anaipost. Huyo mbona jamani kila leo anaenda Dubai, anaenda anapanda. Hapana.
Mm.
Mwingine anapiga tu kwenye ndege wala
Ndipo
haendi popote. Kwa hiyo kuna maisha mengine.
hiyo ni kweli.
Wengine kapewa gari, kumbe ile gari kaazima, sio yake, lakini anakaa pale kabisa kama nimepewa gari.
Mm. Yes.
Yani kuna vitu vingi. Ni rahisi kuchepuka kutokana na social media, lakini pia tuna dating sites siku hizi. Mtu anataka mchepuko wa siri, anaenda kwenye dating site, anapata mwanamke ama anapata mwanamme, wanachepuka.
Yes.
Zamani hivyo vilikuwa havipo. Kwa sasa hivi makatazo mengine yanabatilishwa na matamanio.
Mm. Mm.
Matamanio mengine ni social media inaharibu, lakini matamanio mengine hata marafiki.
Yes. Lakini Mama Terry, mimi nina swali kidogo kwenye swala zima la mawasiliano. Unajua sisi wanawake ni wepesi sana kuanzisha mazungumzo. Tunapenda sana kusawazisha mambo pale tunapohisi hayako sawa, lakini ushirikiano wa mwenzio unaweza ukawa mdogo sana kiasi kwamba ukawa unahisi una haso. Pengine labda kuna kitu tunakikosea katika kufanya haya mazungumzo, ama tuna kitu tunatakiwa tujue labda namna ya kupitch in kuweza kupata ushirikiano, au si wazungumzaji sana wanaume. Ukianza tu kuongelea, yani unaona kabisa yani hakuna ushirikiano. Unaongea unaongea, utaulizwa umemaliza? Haya, sawa.
Na atakaye kuambia umemaliza si rafiki yako.
Mm.
Haiwezekani. Ndio maana ni muhimu sana sana kupita kama mume ni rafiki yako.
Mm.
Mimi nimeona kuna klipu moja inatembea, nimeiona, labda ilitembea siku nyingi, lakini nimeipata mimi kwenye inbox yangu, nimetumiwa, nadhani ilikuwa ni juzi kucha kwa jana, ya Obama analia,
Mm. Mm. Mm.
anajifuta machozi, aliyekuwa rais wa Marekani, anazungumzia kuhusu Michelle.
Mm. Mm. Michelle Obama.
Umeiona hiyo?
Yeah.
Anamwambia Michelle, hii miaka 25 tuliokuwa pamoja, hukuwa tu mke wangu na mama watoto wangu, ulikuwa rafiki yangu mkuu, my best friend.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Na ndio maana wameweza kukaa. Wewe unajua hasa za kukaa White House, alafu heri Obama chotara, yule Michelle mweusi.
Mm.
Nchi kama Marekani, First Lady State House ni mweusi.
Wewe unajua ugumu wake kubeba matatizo ya Marekani nzima, unafikiri ni mchezo?
Mm. Sio rahisi. Mm.
Lakini ameweza kusimama, mwanamke wa shoka.
Mm. Mm.
Lakini Obama anasema kwa sababu wewe you are my best friend.
Mm.
Utaona hapo urafiki. Ndio maana hata kwa wenzetu mwanamke anawekwa mbele. Muda wote wa spichi zetu atasema Michelle and I.
Yeah.
Michelle and I.
Mm.
Hapa mwanamme awe washoka kweli hata kumuintroduce mkewe. Siku hizi naona wanajitahidi bungeni. Wanapotaja wageni, mtu anaenda waziri anawasilisha wizara yake, basi mke naye anakwenda.
Mm. Mm. Mm.
Anakaa pale. Kwa hiyo speaker anamuintroduce yule mwanamke, watu wanapiga makofi.
Mm.
Afadhali siku hizi inatokea hiyo. Mimi nilimsifu sana Waziri Jafo kwa kweli. Alienda bungeni na wake zake wanne. Yaani kweli akaenda wameenda anawasilisha, wakaenda kule wakaonekana wake zake. Lakini ni kwa nadra.
Mm. Natakiwa iwe sana.
Wanaume wengi hawapendi kuintroduce wake zao na sijui kwa nini. Lakini popote palipokuwa na mwanamume ambaye ana mafanikio, mwanamke yupo.
Ndio.
Na popote palipokuwa na mwanamke ambaye ana mafanikio, mwanamume yupo, mumewe yupo. Kwa hiyo ni ile kama ni best friend wako utamwonea aibu kumuintroduce?
Kabisa kabisa. Mm.
Si utakuwa naye kila mahali.
Mm.
Huwezi kuona aibu. Huwezi kuona aibu.
Kwa hiyo ni tutengeneze urafiki.
Kweli kabisa. Tutengeneze urafiki. Mimi nimeona, nimeambiwa niende nikatoe vyeti Zuri, shule yake walikuwa wanatoka huyu Zuri ambaye anauza mambo ya urembo na nini na nini, anajiita Zuri, shule yake wame graduate wanafunzi wake, basi nikawa mgeni rasmi, nikaenda kutoa pale na vile vyeti na nini.
Mm.
Nilishukuru, nilifurahi, nilitamani kumbeba.
Mm.
Akamuintroduce mume wake, anasema yote haya mimi mume wangu. Nilipomwambia ndoto yangu akanambia nitakusaidia, nitasimama na wewe.
Mm.
Anamuintroduce kwa sisi wote. I was so happy. Nimekuwa na furaha, nimefurahi. Lakini wengi hatufanyi vile.
Mm.
Wakati mwingine mtu anakuwa hata mbunge, lakini hata mume wake kumwekaka mbele na huyu naye alisaidia hata kwenye kampeni hata nini, mimi kutimiza ndoto zangu, kaa pembeni, mimi ndio nimekuwa mbunge. Sasa kuna vitu vingine ndio na urafiki.
Muhimu sana.
Best friend na communication. Ukimwona anakuambia basi hakuna communication nzuri.
Mm.
Lakini communication ni wewe ukiwa na rafiki yako mkiwa mnaelezana mambo yenu, anakuambia anyamaza.
Hapana.
Si unaendelea mnamueleza mpaka mwisho.
Mm.
Sasa vitu kama hivyo wakati mwingine vinaboa.
Mm.
Ukimkuta mwingine ambaye anakusikiliza, umemaliza endelea.
Mm. Eh.
Anakubembeleza. Basi.
Unapita naye.
Kwa hiyo kwa kweli ndoa za sasa hivi ushirikiano wa hapo mgumu. Halafu nyingine unakuta watu wote wameenda shule.
Mm.
Mwanamke graduate, mwanamume graduate. Na hao ndio wenye matatizo sana kuachana ndoa. Bado vijijini si sana. Ama hao wenye elimu ya kati darasa la 7, ukaja form 4 hata form 6 sana. Hao waliokwenda mpaka vyuo huko.
Mm.
Ambao mikopo mwanamke anaweza akachukua mkopo wa gari na mwanamume anaweza akachukua mkopo wa gari, kwa wanaona ngoma draw. Basi kama wako mijini, huyu anaenda klabu ile na marafiki, huyu anaenda klabu ile. Mimi nasema
Kwa hiyo elimu gumzo pia.
elimu nayo inakuwa kama hujui kuitumia vizuri. Ile elimu inataka wewe sasa uweze kuchaji ubongo wako vizuri, hisia zako uziweke vizuri, uweke thamani kwenye ndoa.
Inakuwa shida.
Unapoithamini ndoa, hakuna kinachoharibika. Unapoithamini ndoa, utamthamini yule ulioingia naye ndoa. Haijalishi mwanamme kakosa ajira, mwanamme katetereka kwenye kazi zake, kapunguzwa huko, au mwanamke ametetereka huku, mnasaidiana, mnasimamiana, mnashirikiana, mnalindana.
Mm. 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 Mnalindana.
Kwa sababu ya nini?
Yeah.
Kwa sababu mnapendana na mnaaminiana na mnajaliana.
Ndiyo.
Pawe na heshima kwenye ndoa. Pigania ndoa yako, usikubali iishe kiholela holela tu, hapana. Lakini pia usiwe mkatili.
halafu utegemee ndoa yako iwepo. Usiwe hutimizi wajibu wako alafu utegemee kwamba ndoa yako itakuwepo. Hapana.
Sawa sawa Mama Terry, nashukuru sana kwa muda wako siku ya leo. Nimeshawaambia wana SnS, mimi na Mama Terry yani tutakuwa tunaendelea tu, tunaendelea, tunaendelea. Kwa leo naomba tuishie hapa. Nakushukuru sana kwa muda wako. Mtu akikuhitaji Mama Terry anakupata vipi?
Mtu akinihitaji mimi, namba yangu ya simu iko wazi saa 24. Namba yangu ya simu ni vizuri ukaiweka chini ya kipindi, unaweza ukaiandika namba ile, lakini vile vile nina Instagram page yangu rahisi sana, sikutaka kusumbua watu. Mama Terry TZ.
Mama Terry TZ.
Mama Terry TZ. Lakini namba yangu ya simu Airtel, yani saa zote. Manake napigiwa simu, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nilishawahi kupigiwa simu miaka miwili mitatu iliyopita na mtu mmoja kutoka Arumeru saa 7 za usiku, anasema anajiua. Anataka kujiua, kwa hiyo ananiaga Mama Terry. Nikamwambia wewe hutaki kuniaga, wewe unataka nikushauri. Kwa sababu unaniaga mimi kama nani? Asema hata ukinishauri mimi nimeshaamua. Nikamwambia wewe ni muoga mkubwa. Muoga. Maisha yamekushinda, unataka kujiua. Mungu hajakuita, unajipeleka kwa kiherehere chako. Angekuwa amekuchoka Mungu, si ungeshakufa. Hajakuchoka. Nani zaidi ya Mungu katika maisha yako? Kwa hiyo nikazungumza naye mpaka saa 12 asubuhi. Tunazungumza. Simu naiweka kwenye chaji, tunazungumza. 12 asubuhi babake anakuja anagonga tena, ndugu zake ndio nikawakabidhi tena haya. Hakujiua. Kwa hiyo mimi simu yangu hata usiku mimi sizimi, lakini sisemi kwamba ndio tena nipigiwe simu za kihovyo hovyo usiku, hapana, la hasha.
Wow.
Nataka simu kama kweli mtu ana shida maalumu akapiga simu, hapo tunaweza tukazungumza.
Yes.
Na wakati mwingine pia kunakuwa na gharama. Manake huwezi ukakauka koo tu.
Sio bure. Yeah, hapana.
Hiyo niseme wazi. Lakini namba yangu ya simu ipo, na wakati mwingine mwingine anaweza kapewa ushauri bila gharama, mwingine ambaye ana matatizo makubwa kukawa na gharama kidogo, hata kutumia vocha yangu, umeona, Kwa hiyo ndio kama hivyo.
Sawa sawa. Yes. Shukrani sana jamani, ukihitaji kumpata Mama Terry mpate kwa namna hiyo, lakini nakushauri sana nenda katume DM Instagram. Kuna watu, yani kuna watu tu sio wastaarabu. Sio tu mstaarabu, yani mtu sio mtu mstaarabu. Kwa hiyo unakuta anampigia mama wa watu hapa, hana tu, yani kwa sababu tu amemwona Mama Terry kwenye kioo chake pale, basi anahisi anatamani tu kuzungumza na Mama Terry. Kwa hiyo wewe mwenye shida kweli, nenda Instagram Mama Terry TZ, andika shida yako, jieleze vizuri, andika na namba yako, namna anaweza akakupata. Yeye akishasoma ujumbe wako atakurudia, ili sasa muwe aweze kukusaidia. Nafikiri hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, nipo pia kwenye social media. Instagram natumia Irene Kamugisha underscore. TikTok natumia Irene Kamugisha. Niko active kwenye hii mitandao miwili kwa sasa hivi, lakini ikiwa una issue au unahitaji au una maswali kwa Mama Terry au kwa mtu yoyote tu ambaye umewahi kumuona kwenye kipindi hiki, basi naomba unitumie DM kwenye Instagram na mimi nitaattend issue yako. Nashukuru sana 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 kwa muda wako kwa kutizama kipindi hiki. Nikutakie mapumziko mema.